Vile ambavyo matakwa ya klabu yanahitaji.
Usinukuu kauli tofauti. Maana yake nini aliiongea yule msemaji wa Simba kuwa kwamba tajiri aingie front, yani atoe pesa watu wakatafute watu. Baba naye mimi sitaki kusema mengi, si tunayajua wenyewe ya timu yetu. Kuna watu wanakuja mjomba, hawa yani mwaka huu hawa watakuwa wanachekea chooni. Hizi hivi vyote hivi vitonge vyenu mnavyoleta hivi, hakuna atakayekuwa anaongea.
Lakini mzee Saidi ziliimbwa sana kina Fabrice Luamba ngoma zimeimbwa kula kina Babakari.
Mimi nakwambia kweli. Mdogo wangu, nimekwambia hivi, si tumeletewa mamluki. Saido akipiga mpira ukigonga mwamba anacheka. Si tumekwambia ugongeshe mwamba ucheke? Sina kuuliza. Si tunataka magoli afu unakosa goli unacheka.
Hasa ndo mpira umeenda kwenye posti, anafanyeje?
Sasa haya, wewe unayekosa aje afunge nani na ndio mchezaji wetu wewe? Haya, wewe umeenda kumleta paa Jobu nani paa sijui.
Pa Omar Jobe imepana yenyewe.
Ikigongwa hapa iko wapi? Ah, ondoka bwana, mimi niondoke bwana.
Bwana Nasoro.
Ujue kuna vitu nataka nikwambie ndugu yangu, kwa watu wa Simba wamefeli. Kwa sababu nakwambia watu wa Simba wamefeli kwa sababu ujue watu wa Simba washazoea kudanganywa. Udanganyaji kama huu huwezi kuja kuwadanganya watu wa Yanga. Ushanielewa? Ujue Simba wamefeli sehemu nyingi. Simba wamefeli wenyewe wanachama. Wanachama wameitwa kwenye mkutano, wameletewa picha, wameletewa Manzoki, wao wanashangilia baada ya kwenda kufanya uchaguzi.
Hapo ndipo walipoanza kufeli wao.
Hapo ndio kwa sehemu ya kwanza wameanza kufeli. Wameenda kuwachukua watu, ni uongo wanauweka, yani uongo wanauweka ukweli, ukweli wanauweka uongo, ndio Simba wanapofeli. Sasa leo hii Bwana Saidi anamponda Saido. Sawa, Saido ndio golman wa Simba. Hakuna mtu yoyote Simba anamfikia Saido kwa kufunga na goli 10. Nani anamfuata Saido?
Hakuna.
Akizungumza Yanga, Yanga anahitaji level nyingine. Wachezaji wanaogombania kutoka nafasi ya kwanza mpaka ya 10, wafungaji bora wote wamepita ndani ya Yanga Afrika. Mbona muiongee waandishi wa habari haya? Hawa mjui.
Tupe hiyo, tupe hiyo Nasoro.
Aziz Ki Yanga Afrika. Fei hajapita Yanga.
Ametoka pale kwenda Azam.
Sawa. Waziri Junior hajapita Yanga.
Kapita.
Saido hajapita Yanga.
Kapita.
Mudathir Maxi Nzengeli, hao wote ndio wanaongoza wamepita Yanga.
Yupo Yanga pale. Yupo.
Kwa hiyo Saidi akikaa tulie. Waangalia kuzungumza.
Tafsiri yake ni nini hapo? Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri ni timu bora. Yaani mchezaji asofaa Yanga timu nyingine anafaa. Saido ndo Bankiza anafukuzwa Yanga, kaenda kuwasaidia Simba. Ndio mwaka jana alikuwa anamshangilia anamkimbiza Faustin Kalala Mayele. Au sio Saido?
Na ndo alichukua kiatu pia.
Wakamuimba, leo hii wanamwambia Saido hafai. Saido ana goli 10. Nani mchezaji wa Simba mwenye goli 10 kama Saido?
Kwa kauli ya rais, turudi kwa kauli ya rais, Stephane Aziz bado ataendelea kusalia kwenye viunga vya
Stefan, hii mara ya pili unaniuliza Saibangu, nilikwambia kabla ya rais, Yanga hii haitoenda kumpoteza mchezaji muhimu. Yanga ina malengo mbali kabisa na timu na vilabu vya Tanzania. Leo hii sio Stephane Aziz Ki, usajili unaenda kufanywa na Yanga Afrika, unaenda kuja kushangaa wachezaji ambao wanakuja kwenye ligi yetu, utashangaa kwa nini wanakuja. Hii tulia uone. Mwalimu wa Yanga akakwambia malengo ya Yanga msimu unaofuata. Pamoja na rais, unaona sisi tunaambiwa mapema. Rais jana anasimama anaongea msimu unaofuata Yanga target nusu finali
klabu bingwa.
ya klabu bingwa. Na mwaka jana muda kama huu rais pale pale alisimama alisema target ya Yanga robo finali. Sawa, Yanga imecheza robo finali.
Alisema kumbe target ni robo finali.
Alisema hiyo, katafuteni klipu.
Sasa ile hatua ya makundi ilikuwa vipi? Iliingiaje?
Sawa.
Yale makundi yalitoka wapi yale?
Makundi alizungumza Ali Kamwe. Sawa.
Akumbe Ally Kamwe anawaletea kwake na rais pia anawaletea kwake. Sasa Ally Kamwe anawatolea wapi?
Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga kama Ahmed Ally.
Anawasemea kina nani?
Sikize basi. Msemaji na wasemaji lazima kuna muda unaongea na kuna muda kufurahisha watu.
Kusherehesha.
Lazima hiyo iwepo kwa kila msemaji. Sio inaenda kufanyaje? Kutokea. Ndugu yangu, ukizungumza Yanga sasa hivi unazungumza level nyingine. Sawa?
Umeenjoy lakini paredi, sherehe, namna ambavyo zilivyokuwa umeenjoy.
Kuenjoy na meenjoy, na kuna vitu Yanga wamevifanya ndani ya Afrika hii inabidi watu waige. Watu walikuwa wanashangaa kwa nini TP Mazembe wamekuja kujifunza Yanga. TP Mazembe hawajaja kujifunza Yanga kuchukua vikombe. TP Mazembe wamekuja kujifunza Yanga vitu kama vile.
Okay, paredi.
Sawa? Kuna kitu kimefanywa na Yanga Afrika duniani kakifanya Real Madrid peke yake.
Kipi hicho cha helikopta?
Kuingiza kombe na helikopta. Nitajie timu nyingine zidi ya Yanga na Real Madrid duniani.
Kwa na Yanga ni kutamba tu.
Sina kwambia nitajie timu nyingine zidi ya Yanga na Real Madrid peke yake kuingiza kombe na helikopta. Kama kuna mwingine.
Supu lakini ulienda kupanga mstari pale kupata supu pale.
Uhakika lazima tule supu kwa sababu gani? Ile supu ina maana. Maana vipi? Viongozi wamefanya kazi yao, wachezaji wamefanya kazi yao, mashabiki wa Yanga wamefanya kazi yao. Jana ndio ilikuwa siku ya kujipongeza kati ya mashabiki na wanachama kukutana sehemu moja. Kwa wenzetu hiyo huwezi kuiona, na ndio maana unaikuta Yanga ipo level ya juu. Sawa.
Tumalize. Azizi kiatu anavaa.
Narudia tena ile swali mliniuliza wiki iliyopita. Mimi siwezi nikakwambia Azizi kiatu anavaa au hawezi kuvaa. Mechi ya mwisho ya kesho tarehe 28 ndio itaamua kiatu anaenda kuvaa nani. Ila mimi najua katika nchi hii ina kasumba.
Kasumba ipi tena?
Kasumba ipo sio mara ya kwanza. Yaani hii kasumba ipo kwa Yanga atakiwi mchezaji atoke mfungaji bora. Huu mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza tuliona kwa Fiston Kalala Mayele akalazimishwa Mpole achukue kiatu.
Kumbe alilazimishwa
Fiston alilazimishwa kwa sababu goli la Fiston Kalala Mayele linakataliwa, la Mpole linakubaliwa. Akaenda akavaa. Tukaona mwaka jana Mayele alikuwa hana mpinzani. Mechi moja mtu kalazimishwa afunge goli 5 kusudi aende kuonana tu na Fiston Kalala Mayele. Sawa. Na mwaka huu tunaona ndo tunakoendea, ndio basi tunakwambia sisi hata kama mchezaji kwanza mchezaji wetu mwenyewe anakuambia yeye akimwona Fei kafunga yeye anafurahi. Sasa sisi tunakuwa na pesa ya nini? Ya Aziz Ki lazima achukue kiatu. Sisi malengo ya Yanga kuchukua ubingwa ushachukua, na tunataka tuende back to back mara 10.
kwenye ubingwa hapo.
Lazima hiyo. Sasa mwakani winga na Kizumbi huku sijui anasimama Mpumela Dube nani anapona? Unaita masiara.
Hiyo ni hatari.
Hii hatari, wakajifunze sana. Na kama wanarudi tena hivi. Na mimi najua lazima watarudi hivi hivi. Kwa sababu wanarudi hivi hivi. Tayari washabadilishwa akili. Washabadilishwa akili kuanzia wanachama mpaka mashabiki washabadilishwa akili.
Kivipi?
Ewa. Katikati ya ligi wanachama wa Simba wote na mashabiki wa Simba wote ulisikia hawamtaki Mangungu, hawamtaki Try Again. Watoto wa mjini wakakaa wakapanga mambo yao wakakubalika, wakamtoa kafara Benchika, wakamleta Juma Mgunda msimamizi wa mazoezi. Watu wakamkalia nyuma, akashinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kila mwanachama wa Simba mpaka leo ukimuuliza utasikia anakuambia Juma Mgunda apewe mkataba, Juma Mgunda apewe mkataba. Ile Mangungu na Try haipo. Hao ndio watoto wa mjini.
Kwa kumalizia, lipo nalo la kuambia wananchi?
Kwa kumalizia, mimi nawaambia wananchi wasiwe na shaka, watulie, tunakwenda Zanzibar kufuata kombe letu.
Msimu unatamatika wewe.
Na wape salamu. Wape salamu hizi. Si waliwaumiza wachezaji wetu.
Ziwafikie.
Sawa, tunakwenda kukutana Zanzibar.